Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu naona bado anazidi kuwa mengi mno baada ya LADYNAA kuwa amesema kwamba Zari the Boss Lady alichokifanya sio ungwana. Yeye kama kweli alikuwa anafahamu kwamba LADYNAA ni rafiki yangu, shabiki yangu, mtu anayenikubali, basi siku moja moja angejitoa tu, hata kama anapata pesa ndogo angejitoa tu kufanya show ili wazidi kusapotiana zaidi. Lakini Zari the Boss Lady yeye alitanguliza pesa mbele kuliko utu, akasahau kabisa kwamba LADYNAA ni mangapi ambayo aishamfanyia bila kuomba gharama yoyote kwa Zari the Boss Lady, ni pesa ngapi aishazipoteza kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Lakini mbona yeye Zari the Boss Lady hataki kuonesha ile shukurani, hataki kuonesha ile kwamba na mimi pia jamani nipo kwa ajili yako, si tu wewe ndo upo kwa ajili yangu, unajua zile. So baada ya LADYNAA kuwa ameongea hivyo, comment za waja pia zimekuwa ni nyingi kweli kweli. LADYNAA yeye anasema hivi,
Ni type lakini naona kama vile sina muda afu kwa natamani ni type lakini naona kama vile sina muda afu kwa
inaona mbona imegoma. Mbona imegoma hii, nitakuwekea hapo, nadhani tutaisikiliza kwa makini zaidi. Comment za waja zimekuwa ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema kwamba na wewe feki, na kwamba na wewe feki basi utuoneshe maisha yako ya UK, magari ya kifahari, ukodi uandike LADYNAA, yani utafute nyumba nzuri ya kifahari ufeki, ili mradi ufeki tu na wewe tuone. Huyu akaja akasema kwamba nimewaza Harmonize alivyokuja huko alipitia yapi. Huyu akaja akasema kwamba shangazi ameanza kunitoka rohoni aisee. Huyu akaja akasema hapana, imebidi nije tu mara moja nione mashoga wa mjini wanavostiriana. Kwa sababu kwamba natumia nguvu nyingi sana kujielezea my darling. Anasema kwamba Zari ni Zari tu, huwezi hata kushindana naye. Anasema kwamba yamesha kutokea, tulia, fanya mambo yako, sio kumchafua na kuanza hadi kuposti vitu ambavyo mlikuwa mnaongea wakati mlikuwa marafiki. Kwani wewe ni mkamilifu sana? Unaongea na mtu unamrekodi ili iweje? Ili iwe nini labda? Na hata kama unajua kuhusu yeye, kuna haja gani ya kutumia mitandao ya kijamii? Anasema kwamba Zari mwenyewe hajawahi kuficha kuhusu kujitengeneza mwili wake. Tunajua maana hajifichagi wala hajawahi kukataa. Hebu mwache. Kila mtu anapenda kuonekana mzuri bwana, si pesa ipo. Anasema tengeneza tengeneza ulipoharibu na sio kumchafua mtu. Anasema kwamba hupati chochote by doing that. Anasema hapa ndo unaelewa maana halisi ya urafiki unafiki. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwani wewe una kazi? Kwani wewe huna kazi? Maana tumesha kuchoka. Zari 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 Zari, mwache bitu kinao watu unatukera bwana. Anasema jisura lako bovu kama umepigwa na bomu la nyuklia, ngozi imekunjamana kama ma Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema huyu demu ana wivu na Zari Boss Lady sana. Punguza wivu utafikia au utafanikiwa. Akifeki si yake wewe nakuuma nini? Anasema kwamba unaingilia hadi vitu personal vyake. Anasema mara anatembea na mtoto. Sasa wewe si utafute mtoto pia akuoe. Wacha drama za ajabu wewe. Wacha drama za ajabu wewe.
natamani ni.
Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba maisha unayoishi huko UK ni ya ovyo sana. Ila anajiona na sura ila hajioni na hiyo sura yake nzito sipati picha anavyojiona. Anasema na yeye kama Zari Boss Lady, wewe ile sura lako lililokomaa unataka kujifananisha na Zari. Haya bwana, watu wamemkalia shingoni kweli kweli, kwa sababu kwamba umeshakomeshwa bimacho makubwa. Anasema kwamba show me your friend I will show you who.
Kwamba show me your friend, I will know you. I will know who are you. Anasema kwamba siku zote ndege wafananao ndio huruka pamoja. Anasema pole zako Zari kakukomesha tena kakukomesha kweli kweli. By the way, how old are you? Manake anamuuliza miaka yake. Akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba umemaliza, mbona hatujaona cha maana dada yangu, tafuta vingine bado. Anasema kwamba bado hivi havitoshi, hatujakuelewa bado. Hivi mtu atoke South Africa na atake kuingia kwenye show, kwamba na akatae kuingia kwenye show, sema ukweli usifiche mambo my darling. Anasema kwamba tuambie ukweli bwana, ili tujue malipo ni hapa hapa duniani, dhambi zote zinalipwa hapa hapa duniani. Akaja akasema pia kwamba shoga yupi unayevujisha siri zake? Anasema ungemstiri huyo shoga yako kwanza, maana this is childish. Naona bwana, tumsikilize hapo Lady na akizungumza.
Type natamani ni type, lakini naona kama vile sina muda, alafu kwa ku record voice note pia huwa naona sio mzuri sana kwenye kuongea. Lakini hili jambo linafanya kama linatutekenya tuongee sana, yani wanatutafutia dhambi kwa sababu wanavyojiweka mitandaoni huko, na sisi ni watu wazima tunachambua kwamba what is bad, what is good. Yani wanatupa yani dhambi ya kuwafanya tunawaongea. Si vizuri pia kuongelea watu, lakini yani wanatutafutia dhambi, sio siri. Sasa kwa mfano mtu kama Zari, yeye ni opportunity taker, kwa sababu kwa umri aliokuwa nao, yani anatakiwa tu ajisqueeze baadhi ya vitu kwamba yani kuna vitu unafanya hata kama havina faida kwako, lakini you are just supporting your friend. Umeona? Kwa sio kila kitu yani anything kikulipe on the spot. Watu wanasemaga kwamba safari moja waanzia nyingine, angeenda kule hata kama hela ya maokoto ni madogo madogo hivyo hivyo, lakini at the same time ameshamsupport rafiki yake, at the same time na yeye ana make funds zake na kupata headline, kupata connection. Huwezi jua kama huyo akawa anasema huyo Victor amemtekea, amemchukua sijui kutoka wapi kwenda wapi. Kwa hiyo huwezi jua siku nyingine anaweza akapata mialiko tofauti na huyo shoga yake, lakini katika kupitia shoga yake